Tatizo la uvimbe tumboni limekuwa kila siku linapata nguvu, lakini ni kujulisha kwamba Yesu ana nguvu kuliko hilo tatizo na hakuna neno gumu lisilowezekana kwa Mungu. Kuna wale ambao miili yao imekuwa na operation nyingi, yani imefika mahali operation imekuwa kama ni kitu cha kawaida. Ifike wakati kataa roho ya operation kwako na kwa familia yako. Si roho ya kuifurahia na kuona ni roho ya kawaida. Mwamini Mungu na umshirikishe Mungu. Vitu vingine ni mapepo, na kadri unapokubali mwili wako kupasuliwa na kuchanjwa, ingali una nafasi ya kuomba, unazidi kumpa shetani umaarufu na nguvu. Tuamini kwamba Mungu alituumba kwa makusudi, na mahali ambapo akili yetu ikifika mwisho, madaktari ambao wapo kwa ajili ya kutusaidia wakifika mwisho, tumshirikishe Mungu. Unapokuona tatizo limetokea kwako au unapoambiwa tatizo na madaktari, usipaniki. Shetani anatumia njia ya taarifa kuleta hofu, kuleta woga, na ukikubali taarifa ile kwa ule ukubwa, unajikuta umefika mahali ambapo umezalisha magonjwa mengine. Nikukumbusha jambo hili, hospitali ni mahali pazuri kupata msaada wa kiafya, lakini pia mahali pale ni lango la mauti, ni lango la hofu, ni lango la kuzimu. Nasema ni lango la kuzimu kwa sababu roho za watu kwa asilimia karibuni 80 zinaondoka zikiwa mahali hapo. Kwa hiyo shetani amejiandaa kuchukua damu, kuchukua makafara, kufanya uharibifu wa aina mbalimbali. Usikubali kuwa ni mtu wa hospitali na kutumia vidonge na madonge kila siku. Ifike wakati umwambie Mungu yatosha. Umwambie Mungu, ninaomba unisaidie, nitenge na hiari, nitenge na uvimbe. Weka imani kwa Mungu, mwamini Mungu. Jiepushe na baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa ni vya kibinadamu, ambavyo vinaweza vikaleta madhara kwenye mwili. Hiyo ndiyo inaweza kukuletea shida. Lakini kuna vile ambavyo unakuta haujafanya chochote, haujajihusisha na chakula chochote ambacho kinaweza kuleta shida hiyo, lakini unajikuta umepata shida hiyo. Wengine kwenye familia mmekuwa na roho za uvimbe. Mwingine unatafuta mtoto, imekuwa ni shida. Mwingine umekuwa unaambiwa una uvimbe kwenye kizazi. Mwingine umeambiwa tunatoa kizazi kwa sababu kaza wa kaza. Kabla kufanya maamuzi ya kukubali wafanye operation juu yako, mshirikishe Mungu. Muombe Mungu. Ndio, Mungu anaweza kutumia madaktari kufanya uponyaji, anaweza kutumia madaktari kuweza kuleta uzima, lakini hakikisha Mungu umemuomba ili akukutanishe na daktari sahihi ambaye atakupa matibabu sahihi, ambaye atakupa majibu sahihi. Nikukumbushe jambo hili ya kwamba shetani anaweza kumvaa mtu yoyote kukuletea uharibifu, kukuletea hofu, kukuletea mauti na kupoteza future maisha yako yote. Ni muhimu kuto kukubali majibu ya kila namna kwa ukubwa wake. Yapokee, lakini usiyachukulie kwa ukubwa ule. Mengine mshirikishe Mungu, mengine mwarike Mungu. Mungu ni mwaminifu. Nataka nikuombe. Ninaamini Mungu atakufungua. Ninaamini Mungu atakuponya. Na ukiwa na maji utakuwa umenisaidia zaidi. Kama una maji jirani, utakuwa umenisaidia zaidi. Au kama una maji na unaweza ukawa na mafuta pengine ya mgando, sijui tunatumia jina gani, lakini yale mafuta ambayo hayana kemikali. Hata kama una mafuta hata kupikia, umeambiwa una uvimbe, basi mimi nitaomba kwa ajili ya maji hayo, nitaomba kwa ajili ya mafuta hayo. Maji nitayaombea, utakunywa mara saba. Utakunywa mara saba. Utakunywa mara saba kidogo kidogo. Ukiamua kwa siku 7, ukiamua unywe kidogo kidogo mara 7, vyovyote vile. Na mafuta ambayo utakuwa nayo, yale unayoyatumia tu, utakuwa unapaka kwenye tumbo lako, unafuta kwa jina la Yesu, unayeyusha kwa jina la Yesu. Mungu atakusaidia. Mambo ya kiroho ni mambo ya imani na hayataki mambo mengi. Kaa tu muamini Mungu. Mungu ni wa huruma, Mungu ni mponyaji. Sauti hii ambayo unaisikia imewahi kuwaponya watu kwa jina la Yesu. Imewahi kuwafungua watu matatizo makubwa kwa jina la Yesu. Huenda ikawa zamu yako sasa. Mwamini Mungu, usiogope. Usiogope chochote. Mwamini Mungu. Hata kama unatumia dawa, mwamini Mungu. Tunaziombea, tunazitakasa, mwamini Mungu.
Kama uko kwenye dozi yoyote usiache, endelea kuitumia huku unatumia maombi, itakusaidia. Itakusaidia kuona uponyaji. Ukipewa uthibitisho wa kidaktari, mshukuru Mungu na mshuhudie Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya maji haya, ninaomba kwa ajili ya mafuta haya, ninayabariki na kuyatakasa, yasiyo mafuta ya kawaida yaliyotengenezwa na wanadamu, na asiyo maji ya kawaida yaliyotolewa na viwanda. Ninabariki na kuyatakasa, ninayaondoa kwenye matumizi ya kibinadamu na apeleka kwenye matumizi ya kiroho, kwa mamlaka ulionipa kama mtumishi wako, kama kuhani, ili niwapatanishe wanadamu na wewe, niwafungue watu waliofungwa, niwatangazie watu waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Ni wakati huu Mungu ninakusihi, ninaomba ushuke kama vile ulivyoyabariki maji na yakaleta uponyaji, kama vile malaika alivyokuwa akishuka kwenye lile birika, watu wakijichovya wanapokea uzima. Kama vile ulivyokutana na mtu ambaye alikuwa aoni tangu kuzaliwa, ukafinyanga tope ukamwambia nenda kajioshe kwenye maji, na alipoenda kujiosha akajikuta ametakasika. Ninakuamini Kristo Yesu, unaweza kutenda hata sasa. Ninaamini unaweza kutenda kwa sauti hii. Mtu huyu ameinua imani, anaamini anaenda kupokea, anaamini anaenda kufunguliwa. Uvimbe, operation, taarifa mbaya sio fungu lake. Mwingine ameambiwa na uvimbe, amesikia moyo wake kuogopa. Mwingine ameambiwa mwezi fulani anaenda kufanya operation. Mwingine ameambiwa baada ya muda fulani akaangalie tena hali inaendaje. Baba, hiyo chance ambayo umepewa ikawe ni chance ya kuona badiliko na muujiza, iwe ni chance ya kuona uvimbe umepotea kwa maajabu. Mambo ya uvimbe ni mapepo, hilo ni pepo kamili na linanisikia. Naliamuru pepo la uvimbe likuachie. Ninaamuru pepo la uvimbe likuachie, kama vile utakavyopaka mafuta hayo kwenye tumbo lako, kama vile utakavyopaka maji hayo kwenye, utakavyokunywa maji hayo, naamuru katika ulimwengu wa roho hicho kitu kikayeyuke. Mungu, mimi sijui kitayeyukaje, lakini natabiri kikayeyuke. Natamka kiyeyuke. Wewe pepo unanisikia, una masikio ya rohoni. Pepo la magonjwa, una masikio ya rohoni. Nisikilize na usikie sauti ya Bwana. Ninakuondoa kwenye tumbo hilo. Naamuru upokee muujiza. Mpendwa, hapo unaponisikia, unasikia nguvu ya Mungu inashuka kwenye tumbo lako. Unasikia tumbo linatetemeka. Unasikia kuna vitu vinakuachia. Unasikia tumbo linapanda na kushuka. Nafuta roho ya operation. Nafuta operation za mara kwa mara kwenye maisha yako. Nafuta taarifa mbaya. Naondoa hayo maumivu. Naondoa uzito huo upande wa kushoto, upande wa kulia, upande wa juu, upande wa chini, kwenye kizazi, kwenye eneo lolote lile. Haijalishi adui amekaa kiasi gani. Na kuapisha ewe adui, toka. Toka, ungua kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Ondoka roho ya uvimbe. Ondoka pepo la uvimbe. Achia mwili huu. Achia mwili huu. Achia nafsi hii. Toka kwenye tumbo hili. Toka kwenye tumbo hili. Hili tumbo, hili tumbo, hili tumbo. Nalifungua sasa. Nalifungua sasa. Nalifungua sasa. Tumbo hili, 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 hilo la kwako. Nalifungua. Oh, hallelujah, glory. Natamka ufungulivu kwako. Toka ufungulivu kwa mamlaka niliyopewa na kwa mamlaka ya jina la Yesu iliyokaa ndani yangu. Naamuru sauti hii ya mamlaka ishuke hapo ulipo, iyo iyeyushe na kuondoa kila teso, kila uvimbe, kila taarifa mbaya. Ukienda kupima ukaambia uvimbe haupo, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza. Haleluya, glory. Pokea uzima katika jina la Yesu. Uwe mzima. Uvimbe yeyuka, yeyuka na kuyeyusha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Potea, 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 potea na maumivu yako na mateso yako na taarifa zako. Wewe pepo, shindwa, shindwa kabisa. Hauna mamlaka ya kutesa mwili huu. Yesu ameuponya, Yesu ameukomboa. Pokea uzima katika jina la Yesu. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Na hakika Yesu ni mzuri kwako na amekufungua. Yarudie maombi haya kwa imani at least mara 7 ikiwa umepata msukumo huo. Hii ni dozi. Rudia mara 7, omba tu kwa imani. Baada ya hapo nenda kapime. Nenda kaangalie madaktari wanasema nini. Utakuwa mzima. Yesu amekufungua. Na imekuwa kwako kwa jina la Yesu. Imekuwa kwako. Nimefuta taarifa zote mbaya.
Nimefuta majibu yote yaliyowekwa kwako. Nimefuta, nimefuta, nimefuta katika jina la Yesu. Nimefuta kwa damu ya mwanakondoo. Yesu Kristo awe kiongozi na mkombozi wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwe sana. Unaweza ukaendelea kupokea vipindi vya kiroho unavyovitoa kila siku kwa kunitafuta, au Mungu amekupa uponyaji unataka kunipa ushuhuda, karibu. Kama huna namba yangu ya WhatsApp, kwa namba iliyoandikwa WhatsApp, na unasikia kujiambatanisha na sadaka yako ya imani, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Mungu wa mbingu na nchi nayemtumikia akubariki na kusii sana, usiogope. Haya yatapita na Yesu atabaki kwa mshindi. Wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Mungu akubariki.